Habari za ndugu yako,
Zipi tena hizo?
na yeye anasema kwa mambo jinsi yanavyokwenda 2025, na yeye anasema anataka kuchukua nafasi ya uongozi. Wewe unavyomuona yule, hata maana ya uongozi yenyewe anaifahamu?
Pengine labda unajua masuala ya uongozi, mwingine anataka achukue uongozi pengine kwa maslahi yake mwenyewe, au pengine kuna mipango yake fulani anataka aitimize. Sasa kupitia uongozi anaweza kuitimiza. Kwa hiyo pengine yeye kwa fikra zake ndio maana amefikiria kwamba 2020.
Sasa uongozi wa kushibisha tumbo huo unakuwa uongozi huo? Au unataka tumpe akatupige? Huo sio uongozi bwana. Uongozi si una utaratibu wake. Mimi sio mjuzi sana. Labda akija ndugu yetu hapa kwenye baraza hapa, na leo naona akachelewa mpaka saa hizi hajafika. Akiingia kwenye baraza hapa tumuulize hili jambo. Wewe unaonaje bwana?
Basi ngoja tumsubiri tuone, lakini
Na hamu yangu ndugu yako angekuwepo hapa, angekukaa pale anasikiliza naye habari ya uongozi hapa.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
wa alaikum salam
Vipi hali zenu ndugu zangu?
Karibu bwana,
salama, karibu Sheikh.
Kheri.
karibu bwana.
Bwana we. Kwanza niseme kwanza nipewe chai kwa sababu huku nilipotoka katika pilika pilika zangu za kuchukua kumbe mbili tatu.
Naam,
Si unajua maana ya kumbe jamani? Unajua tulikuwa tunahusiwa na wazee wetu, usikubali siku ikupite angalau hata kupata jambo fulani kusema ala,
ndio.
Kumbe
kumbe katika hizo kumbe ndo nimetokea huko. Sasa jamani, nipewe hata chai kidogo hapa nikae sawa.
bwana bwana, hebu mtengenezee huyu ndugu yako hapa kashafika.
Ana kidogo ili kolango kidogo nao ulipate chochote kitu.
Naam,
Naam.
Nilikuwa nazungumza na ndugu yako hapa. Namwambia kuhusu habari za ndugu yake 2025, anasema anataka achukue jimbo.
Ndio.
Sasa mimi namuuliza bwana Abdallah, huyu bwana mkubwa anaelewa maana ya uongozi? Kama haelewi, bora tumsubiri bwana mkubwa hapa akiingia tuulize, pate majibu.
Ndio.
Mkiwa mnapata tonge mbili tatu huko na wewe unamwangushia bwana kidogo, uongozi hivi, uongozi hivi, uongozi vile.
Barabara kabisa, ni jambo muhimu sana. Manake ujue siku zote mimi huwa napenda sana kusema hata nikija katika baraza kama hizi na masahibu zangu na wenzangu, siku zote huwa napenda kulizungumzia hili suala la uongozi.
Karibu bwana.
Kwanza jambo la muhimu sana ambalo inabidi sisi tufahamu kuhusu jambo la uongozi.
Ndiyo bwana.
Uongozi hata kama mtu asipotaka ile nafasi ya kupewa uongozi kugombania, kwanza binadamu automatic jinsi alivyoumbwa yani ni kiongozi. Nafikiri hata mtakuwa mko shahidi, hata huyu ndugu yako yule bwana.
Mpaka ndugu yake bwana.
Na uongozi tunaposema sio kwamba lazima uwe unaongoza watu, hata wewe mwenyewe kwa nafsi yako pia ni kiongozi.
Labda ana nafsi yake. Hiyo nafsi yake shekhe, hiyo nakubaliana nayo huyu.
Mwenyezi Mungu atueleza jambo, yani lengo la mtu kuwa kiongozi. Pale aliposema wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Alisema kuambia malaika kwamba mimi ni mwenye kumjalia au nataka kumjalia au kumfanya kiongozi katika ardhi. Mpaka malaika pale wakaweka dauti yao wakasema kwamba itawezekanaje, sisi tupo tayari, tunakusabihi, tunakutukuza. Na walishakuwepo nyuma huko watu ambao walifanya mambo ya ovyo ovyo. Kwa nini sisi ambao tunakutii utuache sisi tu tukuabudu kuliko kumtafuta mtu mwingine? Mwenyezi Mungu akasema hapana, nyie hamyajui yale ambayo mimi nayajua na nataka kuyafanya. Mimi na wewe kama sio kiongozi wa familia utakuwa kiongozi wa kata, tarafa, kijiji, au utakuja kuwa kiongozi wa nchi kabisa.
Ndio.
Na wewe ndugu yetu inawezekana Sheikh Saleh ambaye unamkatia tamaa, huenda akaja kuwa kiongozi wa nchi baadaye. Kwa hiyo binadamu ni kiongozi. Lakini jambo tu ambalo mimi nakusihi Sheikh Abdallah, unaweza ukaja ukamuhusia.
Naam, naam.
Lakini vile vile pia na kupasha naye pia Sheikh Saleh kwamba jambo la uongozi watu wengi sana wanachukulia kama vile ni sehemu ya ulaji. Nadhani hata hilo pia limekutia wasiwasi.
Imenipitia hiyo. Imenipitikia hiyo.
Lakini siku zote tunasema kiongozi ni daraja. Kiongozi ni daraja, kiongozi ni majukumu. Sehemu ambayo ya uongozi popote pale mtu asipojua kwamba hili ni jukumu, basi ataanguka siku zote. Anaweza kufurahia sana siku hiyo anayopewa taarifa kwamba wewe ni kiongozi, kwa kuona kwamba ni jambo ambalo sasa kapewa nafasi ya kujilia vinono tu, kuendesha gari anayoitaka. Na hilo ni jambo ambalo limekuwa nyinyi nadhani mashahidi na linaonekana katika macho yenu usiku na mchana.
Kweli.
Lakini uongozi siku zote tunaambiwa ni daraja, wewe uwavushe watu wafike katika malengo. Kiongozi ni uaminifu, kujenga kuaminiana.
Lazima kiongozi ujue kuchunga amana wanazokupa watu, na kiongozi mzuri ni yule ambaye ni mchunga wa nafsi yake na ni mchunga wa watu katika kufanya mambo yale ambayo yatawapeleka katika malengo yao. Kwa hiyo akishikamana maneno haya mafupi, anaweza kujua nini maana halisi ya uongozi, au kama alikuwa na mipango mingine tofauti, atajua kwamba uongozi ni dhamana, uongozi ni majukumu, sio sehemu ya ulaji.
Naam, naam.
Kwa hiyo mimi katika hilo naweza kuchangia hayo, labda sijui nyinyi mna wazo gani, lakini kwa upande wangu mimi ni hayo
Huyu bwana mkubwa bado anataka uongozi?
kabisa, kwa sababu
Isije kuwa kashaelewa maana sasa akaona do, hili zigo la misumari hili siliwezi tena.
kabisa.
Wakati huyu bwana anaelekea kwake huko, mimi mwenyewe ndo nilikuwa nataka nichukue ruksa hapa, maana naona wakati umegura sana.
Basi mimi mwenyewe ngoja nimalizie chai hii na ile nitoke, manake hapa nimekuja tu mara moja kukusabahini ndugu zangu.
Oh, maliza hiyo chai bwana mkubwa, ikiwezekana.
Unajua ni ada, tumezoea tukutane tuzungumze kama hivi, baraza ifurahi,
Sawa sawa.
Jambo zuri, jambo zuri.
japo leo kila mmoja na haraka haraka. Na mimi nitajihisi mnyonge, bora niende tu chini hapo kwa jamaa zangu wale wa Somali, najua saa sita sita inaenea hii, fika pale mchana nipige mandi yangu safi kabisa, nijidai.
Huyu bwana huyu.
Napenda
Naam, vitu vizuri bwana, usipopenda vitu vizuri unapenda vitu gani?
Kwa kupenda vitu vizuri.